Kuna huyu msichana anaitwa Jennifer. Hapa alikuwa anamsaidia mamake kuuza kagenge hapo. Mama naye muda huo huo akaja, anasema akazunguka kila kona kutafuta shule, lakini gharama zinakuwa juu, gharama za ada zipo juu sana. Kachoka kwa leo kutafuta hiyo shule, ataendelea zaidi kesho kutafuta. Jennifer akamuuliza mama, je, ulijaribu kuuliza hii shule inayoitwa Stanford Academy? Akamuuliza shule ipi hiyo? Akasema kuna shule moja kubwa tu lipo mbele barabarani hapo. Hilo kubwa hapo mbele. Hey, hey, we mtoto, hata kwa bahati mbaya miguu yangu ikakatiza pale, nitapaa upesi kurudi nilikotokea. Ha, yani kwa shule lile unataka nikupeleke pale, shule ambayo ada yake kwa mwaka labda ni ujenzi wa gorofa kabisa. Jennifer akasema alisikia wanatoa scholarship kwa wanafunzi wachache. Scholarship? Wewe umejuaje kuhusu hilo? Akasema mmoja kati ya marafiki zake anasoma pale pia, na alimwambia yeye pia anasoma kwenye ile shule kwa scholarship. Mama akaona hey, hiyo imekaa poa sana, itabidi tu akajaribu bahati yake pia. Kweli siku inayofuatia mapema sana, mama akawa kawasili kwenye uongozi wa shule. Kufika tu kwanza akaanza kumimina sifa kwa binti yake. Yaani ni kichwa kimebeba mambo mengi ya moto kinoma, na ana uwezo mkubwa sana kiakili, na ana uhakika kabisa hii shule watampenda. Huyu kiongozi akasema kwamba kuna mitihani, ili kuwapa scholarship lazima wapitie kwenye mitihani, na mitihani hiyo ni weekend hii hapa. Kwa hiyo itabidi huyo binti yake asubiri mpaka muhula mwingine. Mbanu saa nakuomba. Au ni kama hujasikia nilivyosema binti yangu ana uwezo mkubwa sana. Mwalimu akasema ngoja nikuelezee kidogo mama, ngoja nikueleze. Mitihani ni weekend hii hapa. Ni muda gani atajiandaa kwa ajili ya mitihani hiyo? Bi mkubwa akamwambia wewe humjui yule mtoto, yani ni genius, hakuna lolote linalomshinda. I am the mama of Jennifer sir. Namjua vizuri binti yangu. Yani huo mtihani hata ungeuleta kesho bado angeuvuruta vibaya tena kwa maksi za juu ile kinoma yani. Unajua mpaka mwalimu akakosa nguvu ya kuendelea kukataa zaidi. Akasema basi ataongea na uongozi wa shule ili wamuongeze mwanafunzi mwingine pale. Mama akaanza kumbariki mwalimu pale. Yani umempitisha mwanangu aje kufanya mtihani. My Lord and Master Jesus apitishe jina lako pia kwenye kitabu cha uzima. Mwalimu yupo ementu muda huo, maana kashajazwa mibaraka kibao hapo alipo. Basi bana, usiku wake mama anafanya kazi ya kumwamsha Jennifer kwa ajili ya kujisomea, maana mtihani umekaribia kabisa na ana muda wa kutosha kujiandaa. Ana siku chache sana za kujiandaa. Akaamka hivyo hivyo kivivu kivivu pale, si unajua tena mambo ya usingizi. Siku ya mtihani husika ikafika, watu wapo busy wanaumiza vichwa hapo. Sijui ilikuwa ni mathe hiyo, maana kila mtu macho kwenye karatasi yake mzee. Upande wa mama huko kwenye kakibanda chake upo busy anashusha fayo huko kwenye mitihani. Anasema binti yangu akapige 100 kwa 100, chochote alichokisoma akakikumbuke. Hiyo mitihani ikamkome yani. Mpaka wapita njia wakawa wanamwambia mama unapiga kelele za nini? Akasema nyamaza kabisa, tena ufunge mdomo wako. Unahisi sijui story yako. Mwanao si alifukuzwa shule afu upo busy eti kuniambia niache kuomba. Mjinga wewe. Hey, yule mwanamke kanifanya nitamke maneno mabaya tena. Basi akaendelea kuomba pale, yani lazima Jennifer akumbuke kila alichokisoma. Siku inayofuatia hapo anasubiri matokeo hapo, pumzi za moto ile kinoma yani. Mama anasema saizi litakiwa wameshapiga simu. Mara kweli simu yake ikaita pale. Hello sir. Akaambiwa hongera sana. Saa acha apige konga pale. Mama alilia kwa furaha kinoma isee. Uchumi wake ni mbovu sana, kumsomesha Jennifer ingekuwa ni swala gumu sana kwake. Leo kapata scholarship tena kwenye shule kubwa kama hilo lililopo mjini na wanaosoma watoto wa kishua tu. E bana, hii ni recap ya The Clique. Utakuwa nami kutoka mwanzo hadi mwisho kukupeleka kwenye story nzima hii. Ila kikubwa na cha zaidi mwanafamilia, hakikisha tayari umesha subscribe na kugusa alama ya kengele ili muda wote kupata burudani za Mswahili. Hii ni Mswahili TV, kituo chako pendwa cha burudani. Utakuwa nami kutoka mwanzo hadi mwisho. Ni Cleymswahili. Asubuhi yake wakajiandaa kweli, wanakwenda kwenye hilo shule husika. Sasa mama anampeleka kabisa binti yake. Mama akamsii binti yake, chagua marafiki watakao kupeleka viwango vya juu, epuka sana marafiki watakao kuangusha, kuwa na wale tu watakao chochea wewe kukua kiakili zaidi. Naye akamuuliza mama, ili gauni vipi? Mbona uwagi ulivae hovyo kabisa, leo imekuwaje? Mama akasema, ili nimelitoa kwenye kitovu cha sanduku langu, tena nimelitoa kwa ajili yako. Siku ya leo ni siku spesheli sana kwako. Au unahisi wewe ni rahisi? Sio rahisi hata kidogo kwenda kusoma kwenye Stanford Academy, shule linalohitaji mapesa rundo kulisoma. Leo umepata scholarship, lazima kila mtu barabarani ajue na kusindikiza pale. Mama kaamua bana, ala so mchezo yani. Ni kutupe mpaka kwenye mazingira ya shule husika. Sasa hapa kuna hawa wanafunzi watatu maslay queen kinoma yani. Muonekano wao tu kuanzia mavazi, mikao wanayokaa, unajua kabisa hawa ndo wababe wa shule. Jennifer si akajipitisha pale na akajua kabisa hawa ndo wababe wa shule. Wakamwambia we, emrudi hapa. Akageuka, mimi kivuli chako hapo, emsogea huku. Kakasogea pale. Huyu kiongozi wao ambaye anaitwa Adeze akamuuliza, wewe ni mwanafunzi mgeni sio? Akajibu ndiyo. Akamuuliza tena unaitwa nani? Anaitwa potezea tu, lazima utoe Heshima kwa uongozi wa shule, si ndio? Ambao viongozi wenyewe ndo sisi sasa. Mara Jennifer, hii ni perfume yako, I like it oh, lakini huwezi kuipenda. Kumbuka level yako ni ya kimaskini na sisi ni watoto matajiri. Kwa hiyo hii perfume ni kwa ajili ya watoto matajiri peke yake. Akamtupia begi pale, peleka SS1A. Wengine nao wakamtupia begi pale, na darasa hilo hilo ambalo kaambiwa peleke begi ndilo darasa hilo hilo ambalo pia anakwenda kusoma. Kufika darasani, madamu akamtambulisha na akasema please tumpe ushirikiano darasani. Kisha akaendelea kufundisha pale, akauliza maswali kidogo, ila watu wapo kimya tu mzee. Aliyenyosha kidole kujibu swali ni Jennifer peke yake. Akasema jamani, wakati uliopita si nilifundisha, huyu mwanafunzi ambaye hata kuwepo darasani ndio pekee anayejua. Basi akampa nafasi ya kujibu pale na alijibu kwa usahihi kinoma yani. Wakati anafundisha, Adeze alikuwa busy anatafuna Big G, tena kwa staili ya kukera kabisa. Madam akamfuata akamwambia, kama unahisi huwezi kukaa darasani kwangu kwa heshima, naomba utoke, nenda nje sasa hivi. Akasimama kimapozi tena kwa dharau kishenzi, na kundi lake pia likamfuata nyuma. Madamu akawasikitikia sana kwa maisha yao. Kuna maisha baada ya shule. Wametoka pale wamefika mpaka kwa principal, na kitu kinampa Adeze kiburi ya kudharau mpaka walimu ni kwamba baba yake ni principal. Amekuja kuripoti eti katimuliwa darasani na kosa lake alijui kabisa. Hawa wajinga wenzake pia wanamtetea, wanasema hajafanya kibaya chochote kile, ni vile madamu hampendi tu. Principal akaagiza huyo madamu aitwe hapa sasa hivi. Wakarudi kweli darasani, tena wamerudi kimapozi vile vile yani. Akamwambia babangu anahitaji kukuona kwenye ofisi yake na uende sasa hivi, usimfanye asubiri kabisa. Madamu akajua ehe, tayari kibarua kishaota nyasi huko. Hata wanafunzi wenzio walimsikitikia sana mwalimu, maana wanajua kinachofuatia ni kufukuzwa tu hapo. Huyu mwanafunzi ambaye anaitwa Chika inaonekana wanajuana sana na Jennifer. Akamwambia huyo ni mtoto wa principal. We, usiniambie wao. Afu Jennifer ni kama kaanza kulipenda ili kundi, mimi sijui kalipendea nini haswa, au labda yale manukato kunukia nukia na nini. Baada ya muda Chika na Jennifer wapo nje wanaangalia kwa mbali, kuna mwanafunzi alijikalisha sehemu ambayo huwaga wanakaa kina Adeze. Kwa hiyo amempa adhabu ya kupiga magoti hapo. Jenny anasema kama alijua kabisa ile sehemu ina wenyewe, kwa nini ajikalishe pale? Chika akamwambia ni shule wewe, na kila mwanafunzi ana haki na anaruhusiwa kukaa popote pale. Mara akapita yule madamu kafungasha vitabu vyake, ina maana ndo kafukuzwa tayari yani. Chika anaendelea kusema hakunaga yeyote anayejichanganya kwa kina Adeze, ukijichanganya basi umefukuzwa shule. Akasema oh, inavutia sana mtu wangu, mtu na babake ujue. Akamuuliza kinavutia nini sasa hapo, kupindisha sheria au? Jenny akasema mimi nataka kujiunga na lile kundi. Chika akamwambia yani usiwaze kabisa hilo, maana wale ni matatizo tu. Akasimama kabisa eti anaenda kuuliza nafasi ya kujiunga nao. Chika akamzuia, ila ndio hivyo, mtu kashaamua yake bana. Kweli akafika pale, hi girls, ni mimi naitwa. Tunaonekana kama tunataka kujua wewe ni nani eti. Ah, samahani, naomba kujiunga nanyi. Au tunaonekana kama duka linalouza urafiki sio? Hapana, ila mtanipenda. Mkiniunga kwenye kundi lenu, mtanipenda mniamini. Miss Adorable, hatuhitaji kujiunga nawe. Kakaomba sana pale, ila wakamkataa tu. Kwanza wanamdharau kishenzi yani, ni mtoto wa kimaskini. Wakamtimua akaondoka kinyonge sana eneo lile. Wakati anatoka maeneo ya shule, kuna huyu mchizi anaitwa Obinna. Akamuita na akamjulia hali, kisha akamuuliza, siku yako ya kwanza ilikuwaje hapa skuli? Akamwambia kawaida sana, haikuwa mbaya wala haikuwa nzuri, lakini pia nilikuona na kina Adeze. Ndio, kwa sababu nataka kujiunga nao, sio kwamba nakuingilia, ila kuwa makini sana na wale, si watu wazuri hata kidogo, ni matatizo tupu. Akashangaa kwanza, kwa hiyo umeniita kote huko unanipa ushauri wa kipuuzi kama huu? Sasa huu ushauri naomba ubaki nao peke yako. Lakini nili why? Akaondoka zake pale. Siku inayofuatia kama kawaida akawafuata na kawaletea snacks wote hapo. Wengine wote hawa wanamsikiliza Adeze, atakachokikubali basi wanakikubali, atakachokikataa pia wanakikataa, yani ni bendera fuata upepo. Adeze akamuuliza, kwa hiyo mimi naonekana mwenye njaa kwako mama? Akasema hapana, nili. Akamwamrisha aondoke na snacks zake pale, hana njaa ya kuzila hizo snacks. Kweli akawa anaondoka, akamwambia uzilete hapa, akazichukua kisha akazimwagia chini. Basi Jennifer akaondoka amechukia ile kinoma yani. Obinna akasimama akamfuata, akampa snacks zake na soda pale. Hakuzipokea. Akamwambia jifunze kumaindi biashara zako wewe. Sihitaji snacks zako, hebu urudi huko kwanza. Mchizi alichekwa huyo, anajaribu kuweka urafiki na Jennifer maskini. Ila Jennifer ndio hivyo, hataki kabisa karibu naye. Hakuchoka. Baada ya muda akaandika kimemo cha ujumbe kwenye karatasi, akakiweka kwenye dawati la kina Adeze. Adeze kuja kukisoma, kikaratasi kimeandikwa hivi: sitafanyia chochote kukuudhi, nitakuwa mtiifu kwako endapo tu ukaniweka kwenye kundi lako. Ni mimi mpendo wako Jennifer. Machawa wakaanza kumcheka pale, akasema oh, msimcheke jamani, si mnajua sio vizuri kumcheka mtu. Akamfuata kama mtu vile, akamchenia ile karatasi kichwani kwake kwa dharau iliyoje.
Jennifer hajajua ni Mungu anamlinda kukaa mbali na hili kundi. Si watu wazuri hata kidogo, ila tumwache tu, atakipata anachokitaka. Mchana wakiwa wametulia wanajadiliana au wamweke Jennifer kwenye kundi lao, ila wamweke kibabe tu. Wakamuita wakamuuliza, una uhakika utafanya chochote kile kwa ajili yangu endapo tu nikakuruhusu kuwa mmoja kati yetu? Akasema chochote kile yani. Haya, shuka magoti. Bila hata ya kupinga, akatina akashuka goti pale. Wakaanza kumpa masharti. Ukijiunga nasi, kumbuka utakiwa kumkera hata kidogo. Huyu ndo boss lady na huyu ndo malkia hapa shuleni. Adeze akasisitiza pia na suala la sketi, hairuhusiwi kabisa kuvaa magunia kama ulilovaa wewe hapo. Akajibu sawa, hilo sio tatizo, ataenda kuipunguza hiyo sketi, na kingine utalipia chakula cha mchana cha kundi letu kwa mwezi mzima. Akashtuka, kwa mwezi? Akamwambia ndiyo, au huwezi kujiunga? Akasema hapana, atajiunga tu na atalipia hicho chakula. Hiyo hela ya kulipia chakula cha mwezi mzima kwa kundi lote ile anatoa wapi? Akaondoka, ile ndio hivyo kashawekwa kwenye kundi, na bili ya chakula ya mwezi mzima ni juu yake yeye. Jennifer akaanza kuwa mwizi. Unaona makundi yalivyokuwa mabaya. Hakuwahi kabisa kuiba kutoka kwa mama yake. Leo anaiba kwa mama yake, tena kwa ajili ya kundi la kipuuzi kama lile, ili tu akawalishe chakula cha mchana kila siku. Na asubuhi yake sketi alishaikata kabisa, kwa hiyo imekuwa bonge ya mini. Mama akamuuliza kimekutokea nini kwenye sketi yako? Akasema mama, ni kwamba sipendi ilivyokuwa ndefu sana. Akamuuliza kwa hiyo hii ndo nzuri? Akajibu ndio, hii inaonyesha bombom zako ndio nzuri, ina uzuri gani? Akasema mama, hii ndo nzuri ya kuvutia. Mama akasema kuna hela zimepotea kwenye duka lake na hajui zipo wapi, ulizichukua? Akajibu hapana, hakuwahi kabisa kuchukua hela. Sasa kama hujachukua zitakuwa zimeenda wapi? Na tupo wawili tu humu ndani. Akamwambia basi mama, utakuwa umesahau ulipoweka. Kwa hiyo mchaga mimi siku hizi nasahau nilipohifadhi hela, si ndio? Akampotezea potezea mama pale, ila yeye ndo kaiba hizo hela. Mida akawa kafika shule, akapokelewa vizuri sana na hawa maslahi. Akaendelea kupewa sheria zaidi kwamba wanafunzi ni lazima wakusalimie ukiwa kwenye kundi letu, lakini hakuna kabisa kuitikia salamu zao. Endapo kama utazipokea basi utusahau sisi na uende ukaungane nao. Chika naye alimsikitikia sana Jennifer maskini. Hili kundi si watu wazuri hata kidogo, na pia wameanza kumtenga na wanafunzi wengine. Yaani Jennifer haruhusiwi kukaa na wanafunzi wengine zaidi ya hili kundi tu. Akaenda kaa pembeni kwa huzuni sana. Akaja huyu mchizi anaitwa Dike, na huwa anamkubali sana Chika. Akampa pole sana kuhusu rafiki yake. Akasema hata hivyo si rafiki yake tena, walikuwaga marafiki. Akamuuliza imekuwaje lakini kujiunga nao? Ni watu wa aina moja, ndio maana wanaruka pamoja. Dike akasema si wa aina moja, Jennifer ni msomi zaidi, kumbuka wale ni ujinga tu wanao kichwani. Chika akasema ndio maana nilimuonya na nimemuonya mara kibao tu kukaa nao mbali, ila hataki kunielewa, mimi nifanyaje sasa? Ni vile tu ajui ubaya wa wale wasichana, watakuja muingize pabaya kwenye matatizo. Tuache hayo. Leo kama kawaida yupo kwenye kabiashara kabi mkubwa, anataka kuiba hela kidogo. Ila leo mama kasanuka bana, hajaacha hata mia mbovu kwenye kapochi hapo. Akaona kama mama hajaacha hela, akasuka mpango mpya kwamba wana project ya science shuleni, na ili kufanya project hiyo ni lazima walipie, na pia ina umuhimu sana kufanya hiyo project, yani ni swala la lazima. Mama akashangaa, mimi nilijua kikupa scholarship wanagharamikia kila kitu, sasa hiyo mambo ya project imetoka wapi tena, na ni shilingi ngapi wanataka? Akasema ni naira 3500 hivi. Hey, 3005 naira. Hey, hao walimu wamepanga kukomoa tu kwenye hizo projekti zao ama? Mama akasema kwa leo mimi hizo hela sina, ila subiri mpaka kesho nitakupa, au nikupe nusu utangulie nayo. Akasema mama kule wapokee nusu kabisa, wewe nitafutie tu hela iliyokamilika. Mama akakubali. Hii ina maana mama atatoa hela yake kwenye mtaji ili kumpa tu Jennifer akafanye hiyo projekti, lakini Jennifer kadanganya, hana projekti yoyote ile, bali ni ya kwenda kuwalisha wale washenzi wenzie. Angalia sasa Jennifer alivyokuwa mbaya kule nyumbani, kadanganya apewe hela bila hata ya kuhurumia hela ya mama yake. Yupo huko anawaagizia wenzake samo, wanakula wanaongeza wanavyojisikia tu, na gharama zote juu ya Jennifer. Sijui anajikuta wakishua vipi jamani. Adeze akasema leo usiku kutakuwa na pati na lazima kila mmoja wao ahusike kwenye pati husika. Akauliza usiku? Mimi sitoweza kwenda, mamangu hawezi kabisa kuniruhusu nitoke usiku. Adeze akamwambia ni bora ukapokea simu zetu wakati huo, na ni bora ukawepo kwenye hiyo pati, maana pia utatusahau sisi. Hata simu hana maskini, huaga anatumia simu ya mamake. Wakashangaa sana yani, unawasilianaje sasa na kina Clay kama ndio hivyo unatumia simu ya mama? Ikapita kama hivyo bana. Usiku wa leo ni lazima kila mmoja wao ahusike kwenye pati. Kweli bana.
Na asubuhi na mapema kabla ya mwanga, mama anamwamsha binti yake ili kujiandaa kwenda shule, lakini kitandani hapo hayupo. Akaanza kuita Jennifer, Jennifer. Mara kakafungua mlango kakaingia pale, ndo kanarudi tangu usiku uliopita, kabeba kikoti hapo. Anasema eti katoka nje kujisaidia na hilo koti kalitoa nje, lilikuwa linapigwa na upepo tu. Mama akamwelewa na akamkaribisha kwenye sala ya asubuhi kwa ajili ya kuifungua siku na Mungu. Alipofika shule alionekana kuwa ni mtu mwenye mawazo sana, mpaka Obinna akaliona hilo na akaamua kumfuata huko huko. Ukumbuke pia uwaga anampenda sana Jennifer. Akamuuliza shida nini, huonekani kuwa sawa kabisa. Akamuuliza hivi kaka, mara ngapi nikwambia ujifunze kumind biashara zako au mpaka mtu akupige wewe? Akajibu hapana na samahani, ila unaonekana kuwa ni mtu mwenye mawazo. Akasema niwe na mawazo nisiwe na mawazo, naomba umaindi biashara zako. Kweli Obinna akamwacha pale na akaondoka. Baadaye akawafuata hao mashoga zake wapya sasa. Muda huo wanapiga story full kicheko yani. Akasema yule jamaa aliyeingia naye kwenye room usiku wa jana kwenye party hakuwa mtu mzuri kwake hata kidogo. Wakamuuliza kuwa mtu mzuri eh? Wakamcheka kishenzi. Yani kwa kifupi ni kwamba kwenye party ya usiku wa jana alilala na mwanaume tena bila ridhaa yake. Ndio maana ana hasira za hovyo na anasema huyo jamaa kuwa mtu mzuri. Huku kazini kwa bi mkubwa kuna mama ananunua vitu pale, akasema usiku wa jana jirani yake kulikuwa na party na alimuona Jennifer kwenye party hiyo, tena party ya usiku wa manane. Mama akasema sio Jennifer binti yangu, hawezi kabisa kufanya huo upuuzi. Na Jennifer pia ndo akawa kafika pale kutoka shule. Akamwambia mwanangu eti kuna watu washaanza kukupakazia ubaya, anadai alikuona kwenye night party jana. Jennifer akauliza mimi lini jamani? Mama akamwambia wewe nenda nyumbani ukale ushibe na usome. Huyo mama niachie mimi nitadili naye peke yangu. Ninajua jinsi ya kudili na watu kama hawa. Bi mkubwa alimwachia huyo mama moto sio poa yani. Kwa hiyo una kazi ya kufanya, wewe kazi yako kuwasemea watoto wa watu uongo tu. Siku inayofuatia kama kawaida akiwa darasani, Obinna akamfuata na kidogo kaanza kumuelewa mchizi. Jamaa akamletea kitabu hapo kwa ajili ya kujisomea. Kwa nyuma kule akatokea Deze. Jennifer akabadilika pale pale. Tena akawa mkali sana mpaka Obinna akashangaa. Mara si nilishakwambia kaa mbali na mimi, ni kipi kigumu kuelewa hapo? Obinna akageuka nyuma akamwona Deze akajua aha, kumbe ni huyu kishankupe kaja. Akamsikitikia sana Jennifer kwa kukubali kuwa mbwa wa mtu. Jioni muda kutoka shule akamfuata mbio mbio. Akamwambia samahani kwa wakati uliopita, tutakuwa marafiki ndio, lakini kwa siri sana. Mchizi akamwambia vizuri, ila sihitaji kabisa urafiki wa siri. Kakasema sawa kama utaki. Mchizi naye akamwambia sawa, kila mtu akala kona yake pale, sio lazima kuwa marafiki bwana. Na ili kuendelea kuwalisha kina Adeze kila siku mchana, akarudi tena kwa bi mkubwa na akamwambia wiki hii watakuwa na project nyingine na ni lazima watoe hela, hela inahitajika huko. Mama akashangaa, project again? Yani kila siku project, wao hawachoki jamani. Jennifer akasema hata mimi nimechoka, yani nimechoka sana, ila ndio hivyo, ni lazima nilipe. Mama akamwambia basi waombe wakupe muda zaidi, kwa hapa mimi sina hela. Jennifer akamwambia hawana muda wa kusubiri, ni lazima kulipia hiyo hela mapema. Ile siku ikapita. Leo akiwa skuli wakamdanganya mlinzi anaitwa na principal. Kweli akatoka na wenyewe wakala kona kuondoka maeneo ya shuleni kabisa kwenda kwenye pati zao huko, washazimisi tayari eti. Na siku hiyo hiyo mama alikuja kwenye shule husika bana, hawezi letewa project za kila siku akaelewa tu. Anasema mwalimu, kama mtakuwa mnamlipisha mtoto wangu kila siku maproject, hiyo scholarship itakuwa na maana gani sasa? Maana kila siku mara sijui project ya nini, mara project ya kile, kila siku anakuja na jipya na anataka nitoe hela zaidi. Principal akashangaa kwanza na ikabidi apige simu kuuliza kuna project yoyote inayoendelea katika SS1 class. Akajibiwa hapana, hakuna project yoyote inayoendelea. Mzee akasema unaona, hakuna project yoyote inayoendelea. Mama kwanza akaduaa, tena akaduaa sio kidogo yani. Principal akapiga tena simu Jennifer aitwe kuja hapa ofisini. Na ukumbuke Jennifer alitoka na kundi lake, kwa hiyo shuleni hawapo kabisa. Akaambiwa Jennifer hayupo darasani. Hey! Mama akauliza mnasema Jennifer wangu hayupo darasani? Wakaitwa hawa ambao kidogo walikuwa na ukaribu na Jennifer. Wanasema huaga ni kama kawaida yao wale wanne kutoroka shuleni kila siku kwenda huko kwenye pati za bei mbaya kinoma. Tena kiongozi wao akiwa ni mtoto wa principal kabisa, yani Adeze. Mzee akawaruhusu kuondoka. Muda huo mama anapiga konga kishenzi, mwanangu yupo wapi? Principal anasema mama tulia, sio binti yako tu yupo nje, kumbuka pia binti yangu yupo nje. Piga konga sana pale, principal anafanya kazi ya kumtuliza tu, mara wanaangukiana huko. Yani ilikuwa mtiti sio kidogo hapo. Hata baada ya Jennifer kurudi nyumbani, mama alilia sana, unaambiwa. Anaongea kwa machungu mazito kinoma yani. Baada ya kushindwa kuiba pesa zangu kwa kuwa nilizificha, ukaja na mpango wa project. Unakunywa damu yangu kama vampire kweli. Hey, na yule mteja wangu aliyekuwa ananiambia kukuona kwenye party, kumbe alikuwa anaongea ukweli. Kumbe yote yale Ni ya kweli Jennifer. Jennifer mda huo anasema sorry mama. Sorry haitasaidia chochote Jennifer, wala kubadili ukweli wowote ule. Kwa sasa hivi umebadilika sana, mpaka shule unatoroka unapokwenda sipajui. Da, bi mkubwa alilia kwa machungu sana pale unaambiwa. Sasa badala ya Jennifer kujirekebisha makosa yake, hata baada ya kuona machozi ya mama yake, siku inayofuatia kama kawaida anajipeleka kwa kina Adeze. Yani akomi kabisa. Na leo Adeze akampa mtihani mgumu sana kwenda kummwagia Chika rafiki yake maji. Naye bila ya kujali wala kufikiria mara mbili, akatia akaenda akamwagia Chika maji. I say, Chika akatoka pale kaloa maji na huzuni kinoma yani. Dikasi akamuona, akamuuliza nani kafanya hivi? Moja kwa moja akajua kabisa huyu ni Adeze, hakuna mtu mwingine anaweza kufanya upuuzi. Akamnyokea bila ya uoga, akamwambia najua wanafunzi wote wanakuogopa hapa kwa kuwa babako ni principal tu, si ndio? Sasa ukajaribu tena kumgusa Chika au hata kumnyoshia kidole, utauona upande wangu mbaya. Akauliza nikimgusa kwani kitatokea nini? Afu akampushi pembeni kule. Dike akamwambia rudia tena kunipushi nikuonyeshe. Bila ya kujali akampushi kwa nguvu zaidi, akajibamiza kule akaanguka na kuzima pale pale. Afu wenyewe akakimbia mbio, ishakuwa msala tayari. Akabaki Dike pale kupiga kelele anahitaji msaada. Shuleni akaja babake na Dike akauwasha sana moto kwa principal pale kwamba endapo mtoto wake kule hospitali likampata lolote baya, basi principal na kazi yake watakuwa pabaya sana. Hii ni ahadi yake aliitoa. Mzee naye akawa confused, haelewi tena nini cha kufanya. Akawaita wote kina Adeze na wenzake, akasema huko alikofika sasa hivi wamevuka mipaka isee, hauwezi kabisa kuvumilia utovu wa nidhamu kama huu tena kwenye shule kubwa inayoaminika na nchi kabisa. Akawataka waje na wazazi wao shuleni ili kujadili kama wataendelea na masomo au vipi. Mzee naye akaamua kumpeleka Adeze kwenye shule ya kijeshi kabisa, tutaona tu kwa ataenda kumtambia nani, maana kule wote wa jeshi. Akaomba sana msamaha kwamba atajirekebisha na atakuwa mtiifu, mstaarabu na msomi, lakini mzee asimpeleke kwenye shule ya kijeshi. Mzee akubadilisha mawazo yake wala nini, ni lazima aende kwenye shule ya kijeshi. Jennifer kumwambia mama yake kwamba anahitajika shuleni, alivunga tu, na siku inayofuatia hata shule ya kwenda, anasema tu ajisikii vizuri. Mama akashangaa kulikoni? Basi akaona sawa, yeye akawai zake kwenye kazi zake huko. Akiwa huku akapita Obinna. Bi mkubwa akaona muulize tu kuna nini kilichotokea shuleni, maana Jennifer ana raha kabisa tangu jana, muda wote kalala tu na shuleni leo hajaenda kabisa. Obinna akafunguka kila kitu, hakuwa na cha kuficha kabisa kwa bi mkubwa. Anasema Jennifer na kundi lake walimpiga mwanafunzi mpaka kazima, na sasa hivi yupo hospitali, haijulikani kama atapona au vipi. Hey! Hizi zilikuwa ni habari za kushtua sana kwa bi mkubwa, na akafika mpaka nyumbani muda ule ule, akawa mkali sana kama simba. Anataka kujua nini hasa kilichotokea huko shuleni na nini kilichotokea kwa mwanafunzi mwenzake. Je, ni kweli aliyoyasikia au vipi? Jennifer akasema sawa, nitaongea kila kitu. Ni kwamba nilijiunga na marafiki wabaya, ila haikuwa mimi niliyempushi. Mama akamwambia nilikuonya hadi kukushika sikio wewe. Chagua marafiki watakao kunyanyua na sio watakao husika katika kukuangusha chini wewe. Unaona nini kimetokea sasa? Angalia kijana mdogo yupo hospitali na hali yake haijulikani atapona au vipi. Mara simu ya bi mkubwa ikaita pale pale, anahitajika na uongozi wa shule kujua mwafaka wa binti yake. Akaikata simu analia kishenzi hapo, ni kama alishajua kinachofuatia vile. Kweli akafika shuleni akiwa na Jennifer. Principal anasema yeye kama kiongozi wa hii shule ya Stanford Academy ni jukumu lake kuhakikisha kila mwanafunzi wa hapa shuleni yupo salama na huru katika masomo yake. Sitoruhusu mwanafunzi yoyote yule kuharibu amani ya wanafunzi wengi. Na Jennifer ndo kafukuzwa shule tayari. Mama akasema ndo kwa heri hivyo. Mzee akamjibu ndiyo. Jesus Jesus, hiyo inaga comeback mzee, ndo imetoka hiyo. Mama alijihisi hasira sana muda ule hadi kutaka kumkanda Jennifer hapo hapo shuleni. Principal kaingilia kati, wakamalizane huko huko kwao bana, na sio kuja kumpigizia kelele hapa. Na yeye anasema Adeze atakwenda kwenye shule la kijeshi, hao wengine ndo wamefukuzwa hivyo, watajua wenyewe pa kwenda. Siku chache baadaye tunamuona Chika na Obinna wapo hospitali kumuona Dike, na Mungu si Athumani alimsaidia Dike na akapona kabisa. Wakamuuliza babako ana mpango wa kukuhamisha shuleni bado? Ongea naye basi uendelee kusoma pale Stanford Academy. Mchizi akasema ni kweli hatohama kabisa kwenye lile shule. Mzee alipokuja akatoa ombi lake, anataka kuendelea kusoma kwenye ile shule zaidi. Mzee akamjibu ni sawa, tena ni salama kabisa kwa yeye kwenda kusoma pale na hatomhamisha tena. Akampongeza sana kwa kuwa na marafiki wazuri kama Chika na Obinna. Hebu Angalia hili kundi, hawa ndo walikuwa wawe marafiki zake na Jennifer, tena marafiki wa faida kabisa, ila yeye akaamua kuchagua upande mbaya, akihisi atapata heshima, kuogopeka na maisha ya juu zaidi. Sasa hivi imemgharimu na amefukuzwa shule kabisa. Mamake hata kupata hela ya kula tu nyumbani ni mtihani. Ni vipi atamudu kwenda kulipia ada ya Jennifer katika shule mpya? Alipata scholarship katika shule kubwa na yenye heshima kubwa sana nchini Nigeria kutokana tu na uwezo wake mkubwa kiakili, ila uzembe, tamaa vilimponza mpaka akaja kufukuzwa kabisa kwenye lile shule. Licha ya maonyo mengi kutoka kwa mama yake, kutoka kwa marafiki zake wa kweli, hakuyasikiliza, alitii tamaa zake mbele. Hii iwe ni funzo kwetu pia, watu tunawachagua ndio watakaoamua future zetu. Leo tuweje na kesho pia tuweje. Chagua watu sahihi kwenye maisha yako, watu watakao kunyanyua na sio kukudumaza au kukushusha chini zaidi. E bana, na hapo ndo nakuwa mwisho mwa huu mzigo unaitwa The Clique. Niandikie maoni yako, umeonaje hii kazi? Weka hata kopa tu kwenye comment hapo. Na kukumbusha, hakikisha tayari umesubscribe channel hii kwa burudani zaidi za Mswahili. Hii ni Mswahili TV, kituo chako pendwa cha burudani. Ulikuwa nami kutoka mwanzo hadi mwisho, ni Cleymswahili.
Mashabiki tuko tayari. Swahili TV sehemu yetu ya furaha. Asante Clay kwa kazi yako.